Ushanifahamu eh? Sisi twanunua mchele 800,000. Ushanifahamu? Mimi simuoni mbaya mwenye duka huyu mdogo, mbaya tajiri, kwa sababu tajiri amuingizia mchele bwanchichi amumpa shilingi 90,000 90, atauza vipi yeye hata asiuze 800,000? Ushanifahamu? Sasa kwa hivyo lazima na wao watauza bei ya juu, kwa sababu hawana makosa, makosa nao tajiri. Shafahamu? Sasa mimi nawatetea wenye duka. Unaona? Sasa wewe unamfungia yule mtoto mdogo pale duka lake, pengine mchele kachukua kwa Selemani Azizi shilingi 80,000, 90,000, kamtoa 120,000. Unaona? Lazima naye atauza shilingi 1,000, 2,000 mchele. Pembe kashauza shilingi 1,800. Kuna mchukuzi, kuna gari, ushaona? Wewe hapo hapo mie nitakatoka simuoni Babu Ali kama yeye mchele kanunua 2,000. Nenda mwambia Babu Ali mie hebu ntilia mpaka baadaye, natimiza siku 3 sijaja. Sema dada. Pata wapi pesa yake shilingi 100 kama hakufanya hilo? Sasa hana makosa Babu Ali, ana makosa Selemani Azizi atakayemtilia polo shilingi elfu 100,000. Sasa achukuliwe Babu Ali na Selemani Azizi akachukuliwe kwa sababu yeye ndio tajiri wa juu. Kwa nini kumwonea huyu mdogo?
Ukifikiria shilingi 2,000 ampangia mtu maisha ya shilingi 2,000 katika maisha ya kama haya, afanye nini? Gari zote mtuletea sasa wananchi, wananchi wa chini, wananchi wa chini. Twendeni huko juu mkaseme sasa bwana, sukari uze shilingi 70,000, alafu mkamate huyo za shilingi 200,000, lakini sukari shilingi 97,000 sasa hivi. Utafanya nini? Alafu unakuja kwa mtu wa chini kama huko ya kutuonea sie. Wakati sio lala hoi wakopaji, mimi kila siku na dukani ndio nikikopa tena robo kilo tu. Ndio nipe kesho kutwa. Haya, mwenye duka huyu alipe umeme, alipe maji, asomeshe watoto, alipe kodi ya serikali, alipe kile unachokijua. Mkishafika huko mkishakaa, usumbufu utaondoka. Lakini kuja mtu wa chini, sasa bwana, sasa hali yetu ngumu. Watu wa chini, watu ngumu. Hakuna anayemiliki hata mlo mmoja kwa siku. Na kama ipo nasema mlo mmoja tu, siku mimi mitatu, mlo mmoja tu kwa siku aseme mimi namiliki.
Kwa sababu ingalikuwa mchele uliokuja ni rahisi, tungaliuza kwa bei hiyo hiyo 600,000 kilo moja mapembe, ingalikuwa sukari kilo moja 2,000.
Kwa hiyo hilo tunasema tumelisikia na tumelikubali na tunalifanyia kazi. Hali ndio kama hiyo. Biashara na ushindani ni makubwa, ingawa mzee kasema kaondoa asilimia 50 katika biashara za vyakula hizi kuanzia mwezi huu mpaka kuendelea mwezi wa Ramadhani, tunasema bidhaa za ziwe chini zaidi, walivyomsikia mimi jana akizungumza. Kwa hiyo alizungumza vizuri, nitasema na mimi nashukuru kujua hivyo, maana wengi wetu tunapigwa na kwa hatujui bei za bidhaa, wale matajiri wakubwa. Sisi kuona labda bidhaa hazijashuka tu leo, bei ndio hizo kama tunavyoelewa zamani, nafikiri ndio hizo hizo. Lakini kwa sababu kuanzia jana ametamka mzee, ina maana tunahakikisha kweli bazari imeshuka na sisi lazima tutapata bei rahisi pale matajiri wakubwa. Sasa mimi jambo la kwanza nataka kuwafuatilia hawa matajiri wakubwa, maana sisi ndio watu wa mwisho tunauzia watu wa rejareja. Sasa kikwazo chetu kikubwa kwa wale matajiri wa juu, ndio tuwapitia wale, na maana na sisi tutajua kiasi gani wanauza na sisi tutajua vipi ya kuuza. Aha. Bidhaa kupanda na kushuka ni kawaida. Hata jana mzee nilimsikia akizungumza kama hii kupanda kwa bei au kupungua kwa bei ni matatizo ya maradhi ya corona, na ni kweli. Unajua nchi nyingi maskini ziliathirika kwa maradhi ya corona. Sasa hii ni jambo la kawaida, bidhaa zinakwenda hapa sana na sukari bei gani? 2500, mbona kipeperushi tu labda kama hivyo, lakini kukuta hivyo una haja kuniuliza.